Tunasonga mbele katika sehemu ya pili ya season 2 ya riwaya yetu hii inayokwenda kwa jina la Sauti ya Mtutu, Mtazika Kila Ikisikika. Riwaya hii imeandikwa na mtunzi Bahati Mwamba ambaye anapatikana kupitia nambari 0758573660 na Simulizi Club tunapatikana kupitia nambari 0743217523. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Na sasa tusonge mbele katika sehemu ya pili, season 2 ya riwaya hii inaitwa Sauti ya Mtutu, Mtazika Kila Ikisikika. Nilikuwa na ukaribia kabisa huo mtaa wa Cairo, nikapata kusikia simu ikiita mle ndani ya gari. Nikapaki pembeni na kuichukua. Hakikisha kesho unapumzika na sio kazi, lakini unaweza ukakagua mazingira. Kisha ikakatwa, nami nikatia moto nikaendelea na safari. Niliingia katikati ya ile jiji huku sasa saa ya gari yangu ikisoma ni saa 10 alfajiri, lakini bado watu walikuwa wamejazana kwenye vilabu na baa. Nikazidi kuendesha taratibu huku mkono wangu wa kushoto ukiwa na kazi ya kuperuzi kwenye simu ili kuona wapi nitapata nyumba nzuri ya kulala maeneo yale. Papara Hotel kulisomeka hivyo, na mimi nikaegesha gari kwenye maegesho na haraka nikashuka na kuelekea mapokezi. Nikauliza ilipo mashine ya kutolea pesa, nikaoneshwa, na niliporudi tayari nikarudi kuchukua chumba pale, nikapumzika huku kukiwa kunaelekea kupambazuka. Niliamka majira ya saa 5 asubuhi, nikafanya mazoezi mepesi, kisha nikaoga na kukaa kitandani ili kufanya meditation kidogo. Nilipomaliza kuandaa mwili wangu, kiakili nilikuwa mbali kimawazo, na hapo ikabidi nirudie tena kufanya meditation ili ubongo wangu ukae sawa, na kwa hilo nikafanikiwa. Kisha nikachukua mkoba wangu na kutoa karatasi kadhaa zilizokuwa mle ndani. Nilipata kuzisoma vyema kuhusu mission niliyokuja kufanya hapo Rio de Janeiro. Nilisoma ramani vyema na kuiweka kichwani ili hata nitakapokimbizwa na askari wa mji ule, basi nipate pa kukimbilia ili nijiokoe na zahama yoyote ile. Nikavaa suti safi nyeusi na kuchukua mawani juu na kuyavaa, nikajitazama kwenye kioo kilichokuwemo mle ndani, na hapo nikaridhika na mwonekano wangu kiujumla. Nikapiga hatua kufikia mlango ili nitoke. Ghafla nikakumbuka kitu haraka, nikarudi kulipokuwa na nguo zangu nilizokuwa nimevaa usiku wakati naingia pale hotelini. Nikapekua mifuko ya suruali na nikakutana na kile nilichokuwa nakitaka. Ilikuwa ni karatasi, na karatasi hii nilipewa na Defa usiku wa jana, lakini sikuwa nimeisoma, hivyo nikaifungua na kuisoma upya. Ilikuwa na maelezo machache kwa juu na yaliyoonyesha vipimo vya kijiografia kuhusu eneo la mtaa wa Magre, mtaa ambao aliishi mtu yule niliyepaswa kumuua siku inayofuata. Na chini ya maneno yale kulikuwa na ramani ya jengo ama nyumba aliyoishi mtu yule. Nikaisoma vizuri kabisa na kila nukta ya ramani ile ilinikaa kichwani, na nilipohakikisha nimeelewa michoro yote ya jengo lile, nikainua karatasi ile na kuiweka mfukoni, kisha nikafungua mlango na kutoka nje ya hoteli ile. Sasa nikawa nimefika katika mtaa wa Magre Street. Mtaa huu ulikuwa upo ndani ya jiji la anasa la Rio de Janeiro, na ulikuwa ni mtaa ambao ulionyesha kabisa ulikuwa una watu wanaojiweza kiuchumi, na hata baadhi ya magari yaliyokuwa yanakatiza kwenye barabara za mtaa huo zilikuwa ni za thamani kubwa. Hoteli chache zilizopatikana kwenye mtaa huu zilikuwa ni za kifahari, ama tuseme zilikuwa ni za nyota 5. Nilikuwa nikiendesha gari taratibu sana ili nipate kuona vyema mazingira eneo zima la mtaa ule, hasa barabara za kuingia na kutoka. Lakini mbali kutazama yote hayo, kuna jambo lilinitisha: ulinzi uliokuwemo pale. Ulinzi wa eneo hili ulikuwa mkubwa sana, na kila kona kulijaa askari wa miguu wawili au watatu ambao walikuwa wakirandaranda hapa na pale. Lakini wakati nilipokuwa nikitazama kwenye barabara za hapa na pale, kulikuwa na gari nyuma lililokuwa likinifuata, lakini sikutaka linipotezee muda wangu, hivyo ikabidi nitafute eneo ili niegeshe lile gari kisha nitumie miguu kutembea eneo lile. Nilikuwa nimebakisha hatua chache ili nifike kwenye lango la nyumba ile ya mtu niliyemlenga, Na nilikuwa kwa miguu tu, na macho yangu yalikuwa yamefanikiwa kuziona kamera nyingi za ulinzi kuzunguka ukuta wa jumba lile la kisasa, na pia nilipata kuwaona walinzi kadhaa waliokuwa wamebeba silaha zao wakiranda huko na huko wakiimarisha ulinzi kulizunguka eneo la ukuta. Na hapo nikawaza, kama ulinzi nje ya ukuta huo uko vile, huko ndani itakuwaje? Hakukuwa na wakunijibu. Nyuma yangu nilihisi kuna mtu akitembea kila nilipopita, hivyo nikafanya hila ili niweze kuona hisia zangu kama zipo sahihi. Nikainama ili kufunga kamba za viatu vyangu, na bila kupoteza muda nikatupa macho yangu nyuma kupitia uwazi niliotengeneza makusudi kwenye kwapa zangu, na sikuchelewa kuona mtu akiwa na skafu shingoni. Hapo nikatambua waliokuwa wakinifuatilia ni wale wale walionileta huko Brazil, hivyo sikuwa na shaka na nyendo zao nyuma yangu. Nilikatisha mitaa miwili mitatu, kisha nikarudi kwenye gari na kuelekea hotelini kwangu, huko nikiwa na ramani nzima ya mtaa iliyokuwa imekaa kichwani kwangu. Nilipita hadi chumbani kwangu na nikakutana na usafi wa umakini sana umefanywa katika chumba kile, lakini nilipotizama kwa macho ya kidadisi nikatambua ulikuwa ni zaidi ya usafi. Kile chumba kilikuwa kimepekuliwa tena kwa umakini wa hali ya juu sana, na ilihitaji uelewa wa ziada kutambua hilo. Lakini ni nani aliyefanya upekuzi huu na kwa nini? Kabla nafsi yangu haijajijibu, ikabidi nikimbilie kimkoba changu nilichokuwa nimehifadhi karatasi na picha ya mtu yule anayehitajika kuuawa. Hivyo haraka nikakikamata na kukifungua. La haula, kilikuwa tupu kikaratasi kile. Karatasi zote na picha hazikuwemo. Nikiwa nimepagawa kabisa, nikalifikia begi la nguo, nalo nikakuta limepekuliwa, lakini bastola ilikuwa ipo pamoja na silaha baadhi. Wakati nikikagua begi, nikakumbuka vipande vya silaha ya kudungulia nilivyokuwa nimeviacha kwenye gari. Lakini pia nilihitaji simu ili nimpigie Defa kumpa taarifa zile. Haraka nikashuka chini kwenye maegesho na nikapita haraka na kuingia ndani ya gari. Macho yangu yakakutana na kibegi nilichokuwa nimekitupa kwenye siti ya pembeni mwa udereva, nikakigusa. Zana zake zilikuwa salama. Nikainyakua simu iliyokuwa juu ya dashboard na haraka nikaipekua ili nipate majina, lakini haikuwa hata na jina. Nikaishia kutokana na tusi zito la nguoni na akili yangu ikawa imechoka, hivyo nikainamia usukani. Lakini kumbe nilifanya kosa ndani ya gari, sikuwa peke yangu. Nilisikia kitu kikigusa kichogo changu na nikasikia mlio wa kuondoa usalama. Baada ya kunifunga tena, sikuwa najua hasa kitu gani wanapanga kunifanyia, maana hakuonekana kabisa kuwa na haraka na mimi. Ni walinzi vijeba kweli kweli, na vijeba wenyewe hao walikuwa kimya wakinitizama pale bila kuwa na haraka na mimi. Nikausikia mlango ukifunguliwa na akiingia mtu mmoja aliyekuwa amejiziba sura yake, na mkononi alikuwa amebeba kisinia kidogo kilichokuwa na vifaa kadhaa ambavyo sikuviona. Mtu yule aliyeingia pale ndani akaniinamia na bila kusema kitu akanionyesha karatasi iliyokuwa na maswali kwa lugha ya Kizungu. Na maswali yale yalitaka nimwambie mimi ni nani na kwa nini nipo Brazil na nimetumwa na nani kumuua Bwana Jeba. Sikuwa na cha kuwajibu watu wale, maana kimsingi ni kweli sikuwa na wajua walionituma zaidi ya kuziona sura tu, lakini pia mtu pekee niliyemjua ni Defa, lakini naye sikuwa na hakika na jina lake. Lakini ningelimwambia nani anielewe? Ikabidi nikae kimya, japo nilijua kilichofuata ni mateso makali sana juu yangu, lakini sikuwa na namna, ilinipasa kujiweka tayari kwa lolote. Yule bwana aliyeingia na kisinia akaweka pembeni ile karatasi na akachukua sindano ndogo ya kushonea nguo kutoka kwenye kisinia kile na akaisogeza hadi kwenye uso wangu, kisha akaihamishia kwenye kwapa ya mkono wangu wa kulia. Niliyasikia maumivu ya wazi makali sana, hasa alipozidi kuizamisha ile sindano, na alikuwa akiizamisha na kuitoa kila mara, na maumivu yake hayasimuliki. Alipoona ni kama sijafikia kuusikia uchungu aliotaka, akachukua sindano ya pili na zoezi likawa lile lile. Ama hakika nilipata taabu na utesaji wa yule bwana. Akaziacha zile sindano zikiwa zimesimama kwenye kwapa zangu, akachukua kisinia chake na kuhamia upande wa pili wa kile kitanda, yani kushoto kwangu.
Akakitua kile kisinia na akachukua kimkasi kidogo kabisa na kukichezesha kwenye vidole vyake. Aliporidhika kwa uoga alionitia, akakileta kwenye kwapa langu la kushoto. Hapo akawa kama ananinyoa kwa pani, lakini haikuwa hivyo. Alikuwa ananinyofoa vinyama kwa pani kidogo kidogo, na hapo nilitamani kuimba kaswida, lakini sikuweza. Nikatamani kuimba haleluya, lakini pia sikuweza. Ikabidi nilie tu kama Mkuria aliyepigwa na Morisia. Mbali na kilio changu cha maumivu, lakini hakuna aliyejali mle ndani, na wala mtesaji hakuacha kufanya hivyo. Kwapa la kushoto lilikuwa na maumivu makali kiasi kwamba sikusikia kabisa maumivu ya sindano zilizosimama upande wa kulia, na bora lingekuwa jeraha linalotoa damu, lakini vilikuwa ni vile vijeraha vidogo visivyo na damu. Mtesaji aliendelea na zoezi lake la kuninyofoa vinyama kidogo kidogo, na maumivu niliyoyapata hadi kichwa kilianza kuniuma. Yule bwana aliyekuwa akinitesa akaacha kufanya hivyo, na nikaona anamakinika na kile kijeraha kidogo kilichokuwa juu kidogo ya kwapa langu. Kilikuwa ni kijeraha cha kushonewa track ama kifaa kilichokuwa kinaonesha mahali nilipo kwa wale watu wa vaskafu. Bila huruma, mtesaji ule akachomeka kwa nguvu mkasi ule kwenye eneo lile na kuwa kama anapekenyua hivi, na hivyo akazikata nyuzi zilizokuwa zimeshonewa, na aliporidhika akakitoa kimkasi kile na kuchukua tena sindano mbili ndogo na kuzitumia kutoa chipu ile. Ama hakika nilipata maumivu makali sana, haitoshi kusimulia ili wewe uelewe nilivyoumia, msikilizaji. Chumba chote kilikuwa kimya isipokuwa sauti yangu tu ya uchungu kama mwanamke anayejifungua, ndiyo hiyo ambayo ilikuwa ikisikika. Hakika nilitamani kufa ili kuepukana na adha hizi za mateso. Mtesaji hakujali damu iliyokuwa ikinitoka kwenye jeraha lile, isipokuwa ndo alizidi kunitizama kwa macho ya kejeli, huku mkasi wake ukiwa umebeba kile kichipu alichokitoa kwenye mwili wangu. Aliporidhika na alichokuwa akikitazama, akakiweka pembeni kile kichipu na akarudi tena kwenye kisinia chake. Aliponigeukia alikuwa ameshikilia plasta, na haraka akaniwekea kwenye mdomo, hivyo sikuwa na nafasi tena kupiga kelele za maumivu, nikabaki nikigugumia kama kobe. Muda wote huo Jeba alikuwa amesimama kimya akinitizama, huku walinzi wake wakiwa bize kuhakikisha usalama wake. Mtesaji akachukua tena ile karatasi ya maswali na kunionyesha tena, lakini nikatikisa kichwa kukataa kuyajibu maswali yote. Akaiweka pembeni na kuchukua tena sindano moja kubwa na kuileta hadi usoni pangu, kisha akaigeuza na taratibu sana akaanza kuingiza kwenye masikio yangu, huku akiwa kama anaizungusha hivi. Na hapo tena nikasikia kile kitanda cha chuma kikijikunja kutoka miguuni kuja kifuani, hivyo nikawa ninakunjwa kama samaki, huku sindano nayo ikawa inazidi kuziumiza ngoma za masikio yangu. Hakika niliumia sana kuliko ulivyodhania. Hakika niliumia sana kuliko unavyodhania, msikilizaji. Na taratibu kabisa fahamu zikaanza kunitoka, huku nikisikia sasa sindano ile ikiwa kama inataka kutoboa kuta za masikio yangu, na tayari kitanda kilikuwa kinazidi kujikunja na kufanya miguu ianze kujibana kifuani kwangu, hivyo kuninyima nafasi nzuri ya kupumua. Nilikuwa nikizisikia kelele za mibweko ya mbwa kwa mbali sana, na taratibu kabisa nikaanza kujitikisa, lakini sikupata nafasi ya kujitikisa vyema, maana nilihisi nimebanwa sehemu fulani kushoto na kulia. Mibweko ya mbwa ikazidi kunikaribia zaidi, na mimi nikafanya tena jitihada za kujitikisa, lakini nikajikuta tena nashindwa, na hapo nikajikaza ili angalau nifumbue macho, na hilo nikafanikiwa, lakini sikuona kitu. Nilikuwa katikati ya kiza kinene na sikujua napaswa kufanya nini. Nikageuka shingo yangu kulia kwangu, nikajitahidi kukubali nilichokuwa nakiona kwa tabu. Ndiyo, nilikuwa naonana na maiti ya mtu. Haraka nikageuza shingo kushoto, na hapo nikakutana na maiti. Lo, nafsi yangu ikafa ganzi pale pale. Pua zangu nazo zikakutana na harufu kali ilikuwa ikitoka kwenye eneo lile nililolala. Haraka nikajiinua kwa nguvu na kusimama, na hapo nikashuhudia eneo zima niliyokuwemo kulikuwa kumejaa maiti za watu, na hata kelele za mbwa zilikuwa zikitoka kwenye baadhi ya mizoga ya watu iliyokuwa imeanza kuoza, na hivyo mbwa wakawa wanagombea riziki yao. Nikajaribu kupiga hatua ili nitoke kwenye eneo lile, lakini nikasikia maumivu makali yakitoka kwenye kiuno changu, hivyo kumbukumbu zangu zikanirudisha nyuma kwenye tukio lililokuwa limetokea. Da, walijua nimekufa wapuuzi wale. Walikuwa wamenivisha nguo zangu walizonikamata nazo, na hivyo nikajinyoosha kidogo, lakini baadhi ya viungo vyangu hasa kwa pani na upande wa kichwa bado nilikuwa na maumivu sana. Nikaanza kujikongoja hadi nikawa mbali kidogo na eneo lile kulikotupwa maiti, na nilipotizama pembeni ya eneo lile nikapata kushuhudia magofu yaliyoachwa kwa muda mrefu, na taratibu nikajongea kuyaingia. Wakati nikiingia kwenye magofu yale, nikasikia mchakacho wa miguu ya mtu, lakini kutokana na maumivu niliyokuwa nayo sikuwa na la kufanya, na hivyo nikajisukuma tu kuingia ndani, na huko nikakutana na mtu aliyekuwa amevalia kininja na bastola mkononi. Nguvu zikaniishia, nikajikuta nadondoka chini kama mzoga. Mtu yule niliyemkuta kwenye ile gofu alishusha bastola yake na taratibu akanisogelea huku akiwa makini sana. Aliponifikia akanimulika usoni kwa kutumia penlight, na bila kusema kitu akasimama, na kwa kutumia lugha ya Kiingereza akaniita nisimame. Nilijaribu kusimama lakini ilishindikana. Nikajaribu tena kusimama lakini nikashindwa. Nilikuwa naambulia maumivu tu, hasa kwenye nyonga, na hata mikono haikuwa na nguvu kabisa. Yule ninja akanitizama kwa muda wa kama dakika moja hivi bila kusema kitu, akainama na kunibeba, kisha akaniweka begani kwake, na safari ikaanza, huku nikiwa sijui mwisho wa safari ile itakuwaje, upande wangu itakuwa mbaya ama mzuri. Na msikilizaji, hiyo ni sehemu ya pili ya riwaya hii inayokwenda kwa jina la Sauti ya Mtutu Mtazika Kila Ikisikika, hii ikiwa ni season 2, na kukumbusha tukutane katika sehemu ya tatu tufahamu nini ambacho kiliendelea. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano.